Kama tunavyofahamu, shule zetu zimefungwa, watoto wako majumbani, lakini pia wazazi wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kuwapa maelekezo watoto wao ili kuona kwamba ile mikusanyiko ambayo haihitajiki, sio ya lazima, basi waweze kuepukana nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa futari hizi, naamini kabisa zile kaya ambazo hazijiwezi wakipata zitaweza kuwasaidia kusukuma siku mbili tatu na kuweza kuendesha maisha yao vizuri na kukua nao.
Kufikiria kwamba kuna radhi la corona na kutuletea vifaa hivi vya kujikinga na corona. Wito wangu kwa wazazi, kuna watoto wadogo, basi tuangalie kwamba hili tatizo ni kubwa, watoto wetu ambao hawaelewi, tuzidi kuwakinga sana na tatizo hili la corona, kwani leo tunaletewa misaada ya vifaa kama hivi, basi isiwe vifaa vinaletwa alafu hatuvifanyii kazi.
Na vifaa vya kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa corona. Wakati kipindi hichi shule ambazo zimefungwa wawe makini na waangalie watoto kuepuka mikusanyiko ambayo inaweza kuwaletea kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa corona.
Mimi kwa siku ya leo nakabidhi vifaa hivi vya kula vya kaya takribani kaya 150 ambazo ni vyakula vimetolewa na kampuni ambayo mimi ni mkongwe wa kampuni za oili kwa mkoa wa Tanga. Kwa wameniomba nishirikiane nao kuweza kukabidhi vyakula kwa kaya maskini 150 kwa ajili ya kuwapa waliofunga mwezi mtukufu na pamoja na vifaa vya kujikinga na ugonjwa huu wa corona ambao unatingisha dunia.
Kama hivi nimevaa barakoa, ninajitahidi kunawa mikono mara kwa mara.
Tunaona msaada umetolewa hapa katika mtaa wenu, wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa yani serikali jinsi ilivyotuhurumia na kutupa vifaa vya kujikinga na COVID-19. Nawapa shukrani na furaha katika moyo wangu.